Golden Boy, Tibwa 360, Last Born pamoja na Kido. It is what it is, right?
Of course. Sawa, pita kwenye page zetu, eh?
Blonde Kid, Blonde Kid.
Blonde Kid, yeah.
Nimesahau bwana.
Naona au ni makichu kichu nini? Pita kwenye page zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na kule Xcom.
Let's go.
Dondosha komenti zako mingi mingi kwenye swali letu la leo la dondoo. But before that kuna swali ambalo tulikuwa tumekuachia jana la dondoo kuhusiana na Christopher Nkunku. Amecheza mechi ngapi kwenye ligi ya EPL msimu huu? Jibu ni hajacheza mechi yoyote mpaka sasa kwenye ligi ya EPL, si ndio? Wana ambao wamepatia ni John Belela, Terry Mwakita na Hans 468. Lakini pia nimeona comment ya mzee wangu Mzee Do pia amesema kwamba Nkunku hajacheza mechi yoyote. So naye pia ni miongoni mwa watu ambao wamepatia. Bado una nafasi ya kudondosha komenti zako kwenye swali letu la leo ambalo pia ni rahisi kinoma noma. Tuambie mchezaji gani alivaa jezi namba 7 katika klabu ya Arsenal kipindi cha msimu wa mwaka 2001 2002. Wale wakali wa Arsenal pia mnaweza kubadilisha komenti zenu hapo, alafu Jumamosi kesho utapata jibu la hili swali ambalo nimekuuliza tarehe na siku kama leo. Drop your comment alafu tukutane Jumatatu.
Unajua mimi nakwambiaga mambo ya director akisemaga mimi huwa nakwambiaga.
Director anasema nini tena?
Anasema eti hiyo koma inatoka wapi?
Sema huyu director huyu director comment yake amesemaje?
Ah.
Anasema ni X2 sio XCOM.
X kwa ameamua ni sawa, ni vizuri
Sababu akiweka hivyo inafanana kama nanilio.
inafanana kama nini?
Kwa hiyo yani bora useme tu
Kama hiyo hiyo.
X, lakini ilikuwa ni XCOM at the beginning wakati ilikuwa ni XCOM.
ilikuwa haijawahi
Xcom, amna dot com.
XCOM.
au .com.
Hakuna dot, ni XCOM.
Okay.
Yeah, I remember that.
Kweli.
Ni XCOM, yeah.
Ngoja nitamtumia email
Toka hapa niingia Google search.
Elon. Elon mwenyewe.
Elon Musk.
Mwenyewe ni XCOM, yeah.
Mwanangu kabisa yule.
Kwa hiyo director hapo ndugu yangu, sema wewe.
Mtakaa wewe na director na producer naye naona anachangia.
Director huyu, director yangu huyu hana noma.
Huyu ana akili.
Huyu ana kitu.
Halo. Iko kipando kukikata jana.
Yeah.
Karibu sana, mambo vipi? Shwari. Jitambulishe watu wajue nani yuko studio time hapa.
Naongea na Barry.
Ba Badi
Barry.
Barry.
Barry, Barry.
Barry
Barry.
Oh, Barry.
Yeah.
D A B.
B. Yeah.
Okay.
Barry. Barry ni nani au Barry ni Barry?
Barry ni mwanamuziki, ni msanii ambaye anapambana, msanii mpya ambaye anajitafuta kwenye game sasa hivi.
Utajipata lini?
Very soon.
How soon?
Yeah.
Unajitafutia wapi sasa wewe?
Ni katika harakati za kufikisha mziki wangu mbali, kwa hivyo na imani kabisa it's very soon.
Naimba gospel.
No, so gospel, it's Bongo Flava.
Oh, what is your dream, my brother? Dream yako ni nini kwenye huu muziki?
Dream yangu ni kufikisha kipaji changu mbali sana, ni kufikisha mziki wangu sehemu ambapo natamani kuufikisha.
Yeah.
Yeah.
Katika tukisema tutaje wasanii wakubwa 10, wote tutaje nani nani nani?
Wa wapi? Afrika, Tanzania?
Wabongo.
Niwataje? Harmonize, Diamond Platnumz, Alikiba, Marioo, who else?
Nenga,
Bin Nas,
Whozu,
Mbona utajua kike wewe nawe mbaguzi wewe?
Nandy, Zuchu, ya Mbosso,
Nandy, Zuchu, Mbosso,
Lava Lava, ngoja kwanza nimweke pembeni. Ibra nadhani pia naweza nikamtaja.
Ibra, yes. Kwa kuna tuna top 10 artists ambao wanaweza wakaenda kwenye hiyo list. Nadhani itachukua muda gani wewe kukaa kwenye hiyo list ambayo imetajwa hapa real quick? Au ni nini kitapelekea wewe kukaa kwenye hiyo list ambayo tumehitaji hapa kwa haraka haraka tu?
Ni support tu. Yeah, nikipata support nzuri ni very soon inakuwa.
Sio muziki mzuri, kwa sababu unaweza ukawa wapata support lakini ngoma ni mbovu.
Na imani na kitu ninachokifanya.
Support ya aina gani unaitaka wewe bro?
Ni watu kustream, watu kusikiliza nyimbo, watu ku share, kusupport katika namna tofauti.
Tuimbie kipande cha nyimbo yako wana wa verify hapa.
Okay. Weka suku mnanda, have a mercy for your baby but your love will make me kololo, kololo. Everywhere I go follow you, follow you. Nione huruma. Baby, I got a confession, it's true. Nilideti naye, wala ikuwa dhamira, ni tamaa na hila, na hila. Najua una hasira nami sitaki kuuliza kwani, maana najua Nilivyozingua zingua.
Hii ni ngoma yako ya ngapi toka umeanza kuandika muziki?
Ngoma yangu kama ya 8.
Ni nani?
Naam.
Unaamini kwamba unaweza ukawa na kipaji kizuri lakini producer akakukwamisha kwenye production, ngoma ikawa sio nzuri?
Yeah. Yes, inatokea sana kwa sababu ya kipato kinachotuzunguka nachokipata yani.
Na
Maanake kuna sometime inabidi nirekodi kwenye studio ambazo nafikiri hazina kiwango.
so ina maana unajua kabisa outcome ya kile ambacho unakwenda kukirekodi kwa sababu
Ni kwa sababu kuna wakati mwingine ujue vibe ya muziki inavyokuja, unakuwa uangalie ni kitu gani unakutana nacho kwa wakati huo.
Hivi unaweza ukawa una uwezo wa kwenda Kariakoo ukataka ukanunue kwenye duka la nini sijui.
yaani swali lako sijaelewa.
Yaani swali langu ni kwamba bro amekuambia kutokana na kipato chake yeye anaenda kurekodi studio anayoiweza.
Anayeweza.
Wewe unataka aende akajitutumue aende kurekodi studio ambayo haina uwezo wake.
I think kama unahisi kabisa producer ataniangusha kwa sababu kipato changu, ni bora usubiri ufanye kazi na producer mzuri ambaye atakulift.
Muda unaenda muda unaenda, game
Muda unaenda, game alisubiri mtu.
Sasa kipi bora?
alisimami.
Kipi bora?
Mimi nahisi kurekodi.
Ufanye tu ili mradi na unajua kabisa outcome yake itakuja mbovu,
Yes.
Kwanza kukusikia.
upoteze efforts na energy, au usubiri muda ufike.
Ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu. People invest in what they see first.
True.
You understand? Ya, mtu amesikia, ameona, anasema bro ana kitu, acha niweke. Lakini akisema yeye akae, akusanye marunda, akarekodi kwa Eliza au nani, si zombie.
Ndo
Mwamba atasema anajiweza. Mpaka ameweza kurekodi kwa zombie nani?
Sawa.
anasema huyu kajipata huyu.
Huyu anaweza kajipanga. So at least kuna stage lazima uanze.
Kuna sasa mi ninachokipinga au ninachokiona hakijakaa sawa, unarekodi sehemu ambayo unajua outcome ya kile ambacho kitatoka.
Unafanya.
Yaani unajua kabisa hapa nakwenda kupoteza efforts na nini na nini na nini na nini.
Yaani naenda Kariakoo kuchukua t-shirt ambayo unajua ile Fendi aliovaa Modo, ile Fendi amenunua duka la Fendi, na mimi nimenunua Kariakoo, lakini wote tukisimama
Haitonipendeza. Unaenda
Tumevaa pesa.
tumevaa Fendi.
kununua nguo kabisa unajua hii haitonipendeza, lakini unakwenda kuvaa.
Sio haitonipendeza, nanunua ni fake lakini imefanana na ile original.
Basi hapo ndo utengeneza ubora.
Tuicheki hii hapa ngoma right now. Producer nani, director nani?
Producer anaitwa Homas from Good Vibe Empire, na director
Back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls, we killing time like nobody's business. Wakati time yetu tumeanza paka right now. Shouts to everybody man. I'm a chill at home akiwa anaangalia bonge moja la show hapa town.
Yes.
CHEMB. Bwana, umeona ngoma kali.
Yeah, exactly. Ndicho ambacho nilikuwa natamani kukiona.
Bonge moja, ngoma kali, video kali, hongera sana.
Producer hajamwangusha. Yule mzungu vipi?
mzungu yule bwana.
Alikuwa part of the plan. Alikuwa part of the plan.
Nyoosha swali lako. Yaani yule mzungu ni msanii nini?
Yeah, alikuwa part of the plan.
Nasema mzungu vipi? Sasa vipi nini yani?
Hata mimi nitakaye mwenyewe ajiingize kwenye mfumo alikuwa anaenda eh?
Alikuwa part of the plan kiukweli.
Sawa, nimepata baadhi ya comment kutoka kwa wanangu kule, amesema sijui unamuiga sana Jux katika mapozi.
Yeah.
Is it true? Ni mtu ambaye unamwangalia sana?
Hapana, simuigi, lakini hiyo nimekuwa naipata sana tu ikiambiwa hata mtaani wanakuwa wananiambia sana hivyo, lakini
Wa mzungu
Oh yeah.
kiukweli si.
kwa collab mzungu anaita nani? Msanii jina la kisanii.
Anaitwa Richard.
Richard.
Yeah.
Na naye ana nyimbo zake.
Actually ni jamaa ambaye anapenda muziki, anapenda sana muziki na anapenda sana kusupport.
Unaona anasema umemshirikisha kwa sababu yeye ndo tajiri wa mchongo mzima huu.
Inaweza ikawa hiyo pia ni sababu, lakini alikusudia tu kunisaidia, unajua, na kwa sababu aliipenda nyimbo akaomba nimpe japo kipande kidogo tu cha nyimbo, unajua.
Muimbishe Kiswahili ngoma inayofuata. Naweza mkawa mna kitu.
Sema hata mzungu kapita vizuri pia.
Wakaunda kakundi kao.
Yeah.
Nenda kaunga bendi yao. Mzungu anajua.
Sio.
Anajua. Eti namuimbisha Kiswahili pale.
How to love.
Mimi nakupenda wewe. Oya. Njoo kaka tuongelee Chemba, achana na sisi kwa.
Sawa sana.
Chemba anasemaje?
Unaweza kuripoti unyanyasaji au ukatili ambao anakufanyia mpenzi wako specific.
Sema mpenzi wako anakupiga na kunyima unyumba na nini, unaweza ukaripoti.
Kwa mimi siwezi kuripoti. Yes, na deal naye mwenyewe tu ndani tutamalizana.
Utaiendelea hivyo hivyo tu.
Lakini unajua huu mwaka nimeshuhudia wanaume wakilalamika sana kwamba wanawake sisi ndo tumewekwa kipaumbele, tunapewa hizo chances. Sijui ukipigwa, ukiguswa, ukifanyiwa hivi, nenda karipoti. Lakini hata sisi tunapitia, sisi tunapigwa, sisi tunadhalilishwa, tunafanywa nini?
My two guys hapa.
Wewe ulikuwa unajaribu kubisha.
Mpenzi wako wewe mpenzi wako na wewe mpenzi wako akikupiga au akakunyanyasa, utaenda kuripoti?
Ulikuwa unajaribu kubisha.
Mimi mpenzi wangu kwanza ananipiga vipi yani? Kwa sababu mimi kwanza lazima niwe na mpenzi ambaye namudu.
Taratibu basi,
That's number one.
Yaani swali sio anakupiga au akupigi au anajaribu kupiga.
Kwa siwezi ku
Yaani swali
tunabidi tuanzie kwenye kupigwa.
Ikitokea
ikitokea ukapata
Haiwezi
utaenda?
mpenzi
kutokea. Haiwezi kutokea.
T-boy. Haya sawa.
Au tuje kwako.
T-boy wewe.
Mimi mahusiano ya toxic hivyo siwezi kuwepo. Sasa simripoti, lakini siwezi kuendelea kuwa naye. Kwa nini na mtu ambaye ana
Kwa nini usiende kuripoti sasa? Kwa nini usiende kuripoti na
kwa nini niripoti kwamba niripoti ili wafanye nini?
Eti nimepigwa.
nimepigwa mimi leo?
Alafu afanye nini?
Si unamchukulia hatua?
Alafu aendelee tu na maisha yake bwana.
Mbona wewe ukimpiga aenda kusema?
Hiyo muda wa kuanza kusumbuana vituo vya polisi, I don't have time.
Shai kupigwa kofi na mpenzi?
Yeah, inatokea.
Wa!
Yeah, inatokea.
Kesi kama hizo unazimaliza mwenyewe tu.
Inatokea. Sasa kama hajawahi kupiga hata kofi, na maana wewe mwenyewe hujachangamka, hujamchangamsha.
Ile kofi serious kabisa.
Kofi kama lile la Shilole na Numziwanda.
Inabidi umchangamshe ili yani apate sababu. Unajua mpaka ana lay her hand on you, ina maana anakupenda. Kuna kitu hataki kifanye nini? Kitokee, ikiwemo kuachana. Mwingine unamkera, anabeba vilago vyake anachimba. Yupi bora? Ambao mnavutana vutana humo humo ndani lakini hamna anayetoka. Yaani mimi nipige ila humo ndani sitoki na.
Bora achimbe tu. Bora uchimbe tu. Au bora achimbe yeye.
Bora achimbe au wewe uchimbe. Hiyo ni topic ya siku nyingine. Tutalidiscuss hilo swala pia.
Bora achimbe yeye.
Sawa.
Unanipigaje? Yaani bora achimbe yeye kuliko mimi nichimbe au naondoka.
Bora achimbe, sio wewe uchimbe.
Inakaa vipi hiyo? Japo mababu zetu zamani walikuwa na hiyo tabia kwenye ndoa.
Akikupiga kwa hasira umemkera. Umemkera. Akupiga kwa hasira.
Hii ndio imetokea ile. Nashindwa kujua nitafanya kwa sababu haijawahi kutokea.
Yaani ndio imetokea sasa hapo.
Nitajua muda huo huo.
Assume.
Yaani kwa sasa sina jibu la moja kwa moja.
Assume. We want you to assume, bro.
Sina jibu. Mbona unataka
Imagine.
Unakaza ubongo.
una majibu yako? Yaani una majibu yake anataka mimi ndo niyaseme.
Sio majibu ya mimi, majibu yangu mimi nishajibu.
Mimi nimesema hapa paka itokee ndo nitakuwa na majibu.
Nimesema assume. Sio kama mimi ishawahi kunitokea, haijawahi kunitokea au haijawahi ishawahi, lakini nimesema mimi sitofanya, sitomripoti, nitachimba.
Mimi ikitokea ndo nitajua cha kufanya by that time.
Kwa hiyo unaweza kumripoti mpenzi wako.
Kuripoti siwezi. Yaani kuripoti siwezi kwa sababu najitahidi unyanyasaji ambao utanifanyia nitauhandle.
Wewe unaweza ukamripoti mpenzi wako, ukampeleka polisi.
Vizuri tu. Vizuri tu asubuhi mapema.
Wewe ukienda kunishtaki polisi naachana. Eti kanivunjia simu yangu, anilipe.
Unanilipa baba.
Yaani tumelala wote miaka yote, nimekuja kuvunjia simu, nimefumania unachat na wanaume.
Kulala kunalipa simu.
Nimevunja simu, unaenda kunishtaki polisi.
We kwa hiyo kulala
Au unakuta
Amevunja simu.
miaka yote kunanunua simu mpya.
simu yenyewe nimekununulia mimi.
Nimekuchangia.
Simu yeah. Yo.
Sema ya kweli.
Yo. The Umeru in me won't allow.
Kama umeniripoti.
My friend, you will pay.
Labda kama tuna watoto.
You will pay.
Labda kama tuna, lakini hii
With interest.
Yaani nimegundua mpenzi wako atapata shida sana.
Na shida sana. Yaani kwa na yeye alikuwa anachagua msichana wa Kimero alikuwa anategemea nini?
kai.
Umu tu. Utanyoka. Unavunja simu, you will pay.
Mpenzi wako ngoja nitaongea na bro, naambia kaka chimba pa.
Umenipiga tutaenda polisi.
Ipo siku utapigwa ndani.
Aha.
Hawezi sasa, hawezi.
Ipo siku atamwagiwa maji ya moto.
Hawezi.
Sema sasa bro, unajua kuna kitu gani?
Kitu gani?
Mwanamke akiwa mbele za watu hawezi kusema kwamba hata nikipigwa huwa nakausha. Yaani kwamba tena nakausha.
Ehe.
Yaani kwa vyovyote vile inavyokuwa. Sister hapa siri anaijua mwenyewe.
Kwa nahisi mimi nadanganya. Nahisi umesema mimi muongo.
Wanapiganaga, unajua bwana.
Umesema mimi muongo.
Hamna, sijasema mwongo, nasema siri
Unajua yani
Mimi
utakuwa unaijua mwenyewe.
sawa.
napigania haki za wanawake, unasema mimi muongo.
Wanapiganiaga ndani alafu wakitoka huku nje wanamuuliza vipi?
Siri atakuwa anaijua mwenyewe.
Hamna kitu. Sijui unanielewa?
Mimi sijafikia hiyo hatua lakini kweli. Mimi yani hata nikipigwa kibao sasa hivi.
I think kuna extent ikifika inabidi uripoti tu kwa mwanamke.
Tegemea kama umekosea, kama
Of course kuna ile very critical.
Kuna extent ikifika lazima uripoti.
Kumpiga mtu sio kumpenda bana.
Unajua very critical.
Yeah.
Mtu mpaka anaenda kukaribia kutoa jicho, huwezi kukaa kimya.
Lazima uripoti, yeah.
Mimi hata kibao kidogo bana,
Lazima uende mbele za watu.
Hata kibao kidogo
hapana bana.
Bwana wewe
tu.
Hapana bana.